Niwashukuru wasanii wenzangu wote ambao wameniunga mkono na kushare katika mitandao ya kijamii, lakini sio kushare tu, hata ile comment au hata kulike, kusema tu kwamba hili jambo ni zuri. Mimi naamini wamesimama sambamba na Watanzania ambao kwa namna moja ama nyingine, kwa pamoja tunatafuta jinsi ya kujikwamua sisi wenyewe kwa wenyewe na kuendesha maisha yetu, na kama unavyojua kwamba asilimia nyingi ya sisi wa Tanzania tunatoka katika familia ambazo ni duni. So nawashukuru sana wasanii wote ambao wameziunga juhudi kwa namna moja ama nyingine. Nikirudi kwenye pointi ya msingi, tulipoanza kutease na kusema kuwa kuna kitu kinaitwa KONDEBOY Mgahawa, kuna baadhi ya watu walikuwa kidogo hawajaelewa what the meaning of KONDEBOY Mgahawa. Wengine walijua labda tunaanza kuuza chakula, nikasema sasa wanakuelekea wanamtia pressure dadangu Shilole. KONDEBOY Mgahawa ni mgahawa ambao kama tunavyoona pale, mgahawa ambao upo katika gari, kutakuwa na vyakula special kabisa. Tumejitahidi kuingia na kampuni ya upikaji vyakula vizuri, ambao kwa uwezo wetu mdogo au kwa kwanza tumedecide kuwa kila ifikapo siku ya Jumapili basi ile gari itakuwa na vyakula ndani, alafu itakuwa linatembea kila sehemu. Yaani kwa mfano hapa ilipolala leo tunazindua, basi kutoka hapa itaenda Buguruni itagawa chakula, kutoka hapa itaenda Mbagala itagawa chakula, Kigamboni, lakini pia haitoishia Dar es Salaam tu, itaenda mpaka mikoa mingine ya Tanzania, na itakuwa inagawa chakula kwa utaratibu ambao utawekwa, kwa sababu wazo lilikuja, ukirudisha miaka 5 au 4 tu nyuma iliyopita, mimi nilikuwa nafanya kazi zangu Kariakoo pale, lakini pia nimefanya kazi zangu Mbagala rangi tatu, lakini pia nimefanya kazi zangu Temeke pale Sudani. Kazi nilikuwa nazifanya ni kwamba nilikuwa na pointi mitumba pale, ukienda Tandika pale kwa jamaa mmoja anaitwa Fama, mimi naamini watu wa Ilala wengi wanamfahamu, anaitwa Fama, anafungua bao za mtumba pale, mnagombea, mshagombea, ukipata truck zako truck zako 10 12 unaweka begani, unaingia load unauza. So unaweza ukapiga mishe zako ukakuta siku umepata faida 7,000 au 8,000 au 6,000. Alafu ukiangalia gharama za chakula kidogo ni kubwa. Kwa hiyo unajikuta unajiminya mzee, unatoa buku 2 buku 3 unanunua chakula, unakuwa unafanya kazi, yaani unafanya kazi watu wanauza chakula tu. Lakini ndo Mwenyezi Mungu ndio hivyo. Na naamini mimi ni kati ya vijana wachache tu ambao wametoka katika system, ila naamini vijana wenzangu wengi bado mpaka leo wana struggle, wanaendelea na hiyo system. So mimi siko hapa kutangaza kwamba sijui nina pesa au na uwezo wa kununua chakula cha kuwalisha watu kila siku, hapana. Mimi naamini hii ni kama njia, nimetoa kama njia. Mimi watu wengi sana wanatamani kusaidia watu lakini hawajapata sehemu rasmi ya kusaidia. So kupitia mradi huu kuna wadau wengi wenye pesa wenye kutaka kusaidia, basi wataona kabisa kwamba okay, kumbe nikitaka kufikisha kitu changu direct basi nifikishe msaada wangu kupitia KONDEBOY Mgahawa, na mimi itakuwa ni platform kwao pia. Lakini naamini pia hii itaenda kuwapa moyo vijana wengi sana kuamini kwamba kila kitu kinawezekana katika maisha, kwa sababu Harmonize kama Harmonize, kabla hajawa Harmonize alikuwa na struggle kama vijana wengine ambao wako mtaani sasa hivi. Tena mimi nime struggle sana. Tena mimi nime struggle sana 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 sana. Sema mimi nianze kuelezea hapa hatuwezi kumaliza. Naamini kila mtu anapitia shida, kila mtu anapitia changamoto. Ila mimi niko hapa leo kukuinspire na kukuambia ufanye changamoto zako, shida zako uzifanye kama changamoto na uziongezee speed, uongezee mwendo ili kuzikimbilia ndoto zako. So kwa kuwa mimi nimepitia hayo mambo nikasema kwamba naanzisha mradi. Nilikuwa natamani, shauku yangu natamani gari iwe inazunguka kila siku, yani kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili iwe inazunguka inatoa chakula, kwa sababu naamini kwamba tunajijua sisi vijana wenyewe maisha yetu na mazingira tunaishi. Lakini kwa kuanza nianza Jumapili, Mwenyezi Mungu akituzidishia heri, rehema tukawa tunapata, basi tutaiongeza itakuwa ni Jumamosi na Jumapili. Mungu akitujalia riziki tena tutaongeza itakuwa Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Lakini pia akituongezea wadau ambao wataona kwamba hii ni platform, basi itakuwa siku zote za wiki. Chakula kitakuwa kizuri na kitamu, lakini sasa kiwe kwa yule mtu mwenye aliona shida ya kula au anataka kula. Sio mzee umetoka zako umekula, unataka KONDEBOY ingawa shusha hapa mwaga vyakula. Hapana.